Tunatoa mafunzo kuhusu namna ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 katika kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na hili janga la Uviko 19. Wizara imeamua kufanya hili jukumu ili kuhakikisha kuwa watoa huduma za kitalii wanakuwa na uelewa wa kutosha wa namna ya kutoa huduma kwa wageni huku wakichukua tahadhari dhidi ya Uviko 19. Na tunafanya hivi ili kuleta usalama kwa wageni ambao tunawahudumia na pia ili kuleta usalama kwa wahudumu ambao wanatoa huduma. Faida ya zoezi hili inatujengea confidence kwa wageni ambao wanatembelea nchi yetu kwamba wanapofika mahali wanatembelea nchi yetu wanakuwa na uhakika wa huduma wanaoipata na wanakuwa free, wanakuwa huru dhidi ya maambukizi ya Uviko 19. Na katika kufanya hivi itasaidia kuvutia wageni wengi kuja kutalii katika maeneo yetu ya nchini Tanzania. Walenga wakubwa ya mafunzo ni watoa huduma wote wa utalii au watoa huduma wote kwa wageni. Kuna waongoza watalii kama tour guides, kuna tour operators, kuna watu wa mahoteli, watu wa guest house, watu wanaohusika na usafirishaji wa wageni, hata bodaboda, madereva bajaji. Kwa hiyo mafunzo haya yanawalenga wote, yeyote yule ambao anamhudumia mgeni, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa kila anayemhudumia mgeni anachukua tahadhari dhidi ya Uviko 19. Wito wangu kwa washiriki ni kutumia vyema elimu walioipata dhidi ya kupambana na Uviko 19, hasa hasa wao wenyewe kuchanja pamoja na kuhamasisha wengine kuchanja. Na pia wito wangu kwa hawa washiriki ni kwamba wanapokuwa katika ofisi zao wanahudumia wageni, wajitahidi kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Afya.
Mafunzo kwa kweli ni mazuri, nadhani vijana wengi wamepata fursa ya kupata uelewa. Hata mimi binafsi nimeongeza uelewa kidogo namna ya kukabiliana na hili gonjwa la uviko, kuzingatia kwamba Mbinga kwa sasa hivi sisi tunataka kupromote utalii, kwa hiyo tunategemea kupata wageni wengi. Sasa katika ujio wa wageni ni vema tukajihadhari na haya majanga mbalimbali ikiwemo hili janga la uviko, ili kuhakikisha kwamba wageni wanakuwa salama, lakini na sisi ambao wanatukuta hapo wakazi wa Mbinga tunabaki salama. Yangu kama kiongozi wa wakilishi wa wananchi, nitakachokifanya ni kwenda kuelimisha wananchi kupitia mikutano mbalimbali, lakini vile vile makongamano pamoja na vijiwe, kuhakikisha kwamba elimu hii ambayo nimeipata hapa naenda kuisambaza kwa wadau wengine wale ambao wamekosa fursa ya kuja hapo kutokana na shughuli mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba sisi kama jamii na wananchi wa kata yangu wanakuwa aware na jinsi ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa uviko.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mafunzo haya. Mafunzo haya yatatusaidia sana hapa, especially hapa Mbinga, kwa sababu kwanza kabisa yataweza kutoa uhakika kwa watalii kwamba huduma zinazotolewa za utalii katika wilaya ya Mbinga ni salama. Kwa hiyo watalii hawataogopa kuja kutembelea eneo hili, na vile pia kwa wale ambao wanapata elimu wataweza kuwakinga wateja ama watalii dhidi ya magonjwa ya COVID, lakini pia wao watoa huduma watapata elimu ya kujikinga dhidi ya magonjwa ya COVID kutoka kwa wageni. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, watalii hawatakuwa na hofu, watatembelea eneo hilo kwa wakati wote na wakiwa na uhakika kwamba watakuwa salama, na hatimaye soko litaongezeka na mapato nchini yataongezeka.
Kwa training hii mlioipata, basi isiishie kwenye hizi notebook tulizonazo hizi, na hizo barakoa zisiwe ni hapa ndani tu kwa ajili ya haya mafunzo, basi zikatumike huko. Lakini watu wao tunaowapokea basi nao tuwaambie hivi, kwa sababu tuchukue hizo tahadhari, si ndio jamani? Wakati tunapata hizo benefits, serikali inaingiza fedha, lakini na sisi wenyewe basi tuendelee kuwabembeleza maisha haya, ili hapo Mwenyezi Mungu ambapo ametuwekea tufike, basi tuweze kupafikia.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.